Yes, kuelekea kukata mwaka 2019 leo bwana, Fad Media tumeamua sio kesi kuweza kupita na maproducer ambao wameweza kufanya vizuri kwa mwaka 2019. Yani tunabaki in a day up this time kuelekea 2020. Asa hii hapa ni listi ya maproducer ambao wameweza kufanya vizuri kupiga midundo ambayo imeweza kupokelewa vyema mitaani na pia watu wanaishi nayo mitaani, ama vipi? So nafasi ya tano bwana, na nafasi ya mwisho kupitia listi yetu, maana tunapita na listi ya maproducer watano. Nafasi ya tano imekamatiwa na Laser Magic Finger all the way kutokea WCB Wasafi. Kwa mwaka 2019 hajakuwa na consistency nzuri ya kutengeneza mabiti na ngoma kali ambazo zinafanya fresh mitaani. Hii labda ni kwa sababu ya Diamond Platnumz, msanii ambaye amezoeleka kumfanyia mabiti kwa karibu zaidi na S2Kizzy. So hii ikamfanya design kama Laser kutengeneza mabiti machache ya mziki wa Diamond Platnumz. Wote tunafahamu kwamba Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao akifanya ngoma na producer wote lazima iti. So kuwepo mbali na Laser kumemfanya Laser design fulani hivi ku calm down na kumwacha S2Kizzy kuweza kushika namba ya maproducer ambao wanafanya fresh kwa mwaka 2019. Lakini pia japo kuwa mbali sana na Diamond Platnumz kimziki kwa mwaka 2019, ila pia aliweza kutengeneza midundo ambayo inafanya fresh, ngoma kama Sound ambayo Diamond Platnumz aliweza kuifanya imeweza kufanya fresh, lakini pia mtaani watu wanaishi nayo ngoma ya Sound ambayo Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria anafahamika kama Ten. So huyu hapa anaitwa Laser ameweza kukamata nafasi ya tano kupitia list ya maproducer ambao wamefanya fresh kwa mwaka 2019. Tunabaki in the day. Nafasi ya tatu bwana amekamata Yogo Beat. Wote tunafahamu, lakini wote tunasikia midundo ya Yogo Beat ambayo inasumbua mtaani. Ni moja kati ya maproducer ambao amekuja katika game hivi, lakini pia analeta revolution hususan katika upande wa watu ambao wanatengeneza mabiti. Yogo Beat ameshikamata nafasi ya 4 kushuka chini. So this time tunakwenda kucheki nafasi ya tatu, nani ambaye ameweza kukamata kupitia listi ya maproducer ambao ameweza kufanya fresh kwa mwaka 2019. Bana, nafasi ya tatu amekamata Anta to the Beat. Umshikaji bwana kwa mwaka 2019 naye ameweza kufanya fresh, lakini pia ameweza kutengeneza midundo ambayo mtaani inafanya fresh. Tunafahamu ngoma ya kushoto kulia, lakini pia uno ya kwake Harmonize Anta ameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kutengeneza mdundo na ngoma kali ambayo inafanya fresh mtaani. Wote tunafahamu impact effect, lakini pia tunafahamu kila kitu kuhusiana na ngoma ya uno huko mtaani ni kitu gani ambacho inafanya ngoma hiyo hapo. So beat imetengenezwa na Anta to the Beat, producer ambaye anatengeneza midundo mikali ya ngoma zake Harmonize. Ebana, nafasi ya pili imekamatwa na Mocco Genius. Ujamaa bwana anatengeneza midundo mikali kwa mwaka 2019. Tunafahamu ngoma kama Mshumaa ya kwake Alikiba, Mocco Genius ameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Ujamaa bwana design kwa mwaka 2019 ameweza kutengeneza midundo ambayo kwa muda mchache tu imeweza kufika mtaani na watu wameishi nayo. Ngoma kama Atea kwake Mbosso Khan ni moja pia ngoma ambazo zimeweza kutengenezwa na Mocco Genius. So kwa mwaka 2019 anapata salute kwa kitu ambacho ameweza kukifanya katika tasnia ya Bongo Flava. Eba, nafasi ya kwanza ameikamata Hitmaker, lakini pia producer ambaye ameweza kutengeneza beat ya ngoma ambayo inasumbua mtaani, Babalao ya kwake Diamond Platnumz almaarufu kama Simba. Huyu jamaa anafahamika kama S2Kizzy. This time uko karibu sana na Diamond Platnumz mpaka kupelekea kuwapo na story kwamba S2Kizzy bwana design amesainiwa chini ya WCB Wasafi, so atakuwa official producer wa Diamond Platnumz. Wakati huo tunafahamu kwamba Leza yeye anashiriki Kumastering ngoma ambazo zimekwisha tengenezwa na producer. So hii hapa ni kubwa kuliko Stukizi amekamata nafasi ya kwanza maproducer ambao wameweza kufanya fresh kwa mwaka 2019 tukielekea 2020. So Fad Media tukaona sio case kuweza kupita na list ya washikaji maproducer ambao wameweza kufanya fresh kwa mwaka 2019. Hii hapa inaitwa Fad Media, unaweza kuipata kwa kusubscribe kupitia YouTube channel kuweza kuwa karibu kupata more info data juu ya mambo mbalimbali ambayo yana take place kupitia sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele.